Hii ni Mtoro TV.
Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thathatin:
Nakutana na baba mtu
sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu.
yuko kwa bi harusi, lakini anasema huyu bi harusi ni
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa ya ikhwata al-mu'minina wa ya hurras al-aqida, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni enyi waja wa Allah, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah. Uzuri wa matendo tuliyojipamba nayo, uzuri wa mavazi tunayojifakharisha nayo, thamani ipo katika kumcha kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema mwenye kusema, waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, yule ambaye matendo anayoyafanya pamoja na kuwa ni yenye kuamrishwa, ama yale anayojiepusha nayo pamoja na kuwa ndiyo yaliyokatazwa asiyafanye, ikiwa utendaji wake haukuvikwa na uchamungu katika moyo wake, basi ni sawasawa na yule ambaye mwenyewe akijitazama anajiona amevaa, lakini akipita kwa watu waliostaarabika na wenye kujua nini maana ya kivazi katika mwili wa mwanadamu, wanamuona ni sawasawa na yule aliyekuwa uchi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika wale ambao wanayafanya yaliyokuwa mazuri kwa kumcha Allah na wanajiepusha kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tupo katika Ijumaa ya mwisho ya mwaka 1445 Hijiria, tutangulize kumwomba Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu ambazo tumezifanya katika mwaka wote huu, pamoja na mapungufu ya kibinadamu yaliyokuwemo ndani yake, lakini kwa huruma yake na utashi wake na kwa upana wa rehema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupokelee yale yote ambayo tumeyafanya katika himaya yake, na tumuombe pia atusamehe yale miongoni mwayo ambayo tumeyafanya kwa kuteleza, ijapokuwa wakati mwingine ni kibri cha kibinadamu kilitupelekea kuyafanya hayo, lakini tutarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu na upana wa rehema zake katika yale ambayo yatatupa faida tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika chache, kwa kuwa tunaelekea katika mwaka mpya wa 1446 Hijiria, na huku tukiwa tunashinikiza na kuhanikiza na kumwomba Allah tuwafikishe tufike salama katika mwaka huo, ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kujusia nafsi yangu, miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyatanguliza na kuyapa kipaumbele katika maisha yetu ya kila siku ni kuwa na utaratibu wa matendo yaliyokuwa bora kwa wakati uliokuwa nao, lakini kuwa na hakika kwamba ama kuhakikisha kila unachokifanya kiwe na maslahi leo na kiache athari njema hata baada ya pale utakapokuwa haupo katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani katika aya ambayo nimeitanguliza ndani ya utangulizi wangu, inna nahnu nuhyi al-mauta, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tutawapa uhai wafu, kwa maana ya maisha ya baadaye, lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahu, lakini pia kwa haya maisha wanaoyaishi sasa wanadamu, Tunaandika na tutaweka katika kitabu chetu cha kudumu yale yote ambayo wanadamu wanayafanya katika maisha yao ya leo, wa atharahum, lakini hata yale ambayo yamebakia kuwa ni yenye kufanywa baada ya kuondoka kwao wao, lakini ni athari zinazotokana na wao walizoziasisi pale walipokuwepo katika uhai wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatufundisha umuhimu wa mwanadamu anapotaka kufanya, hakiki kwamba kile anachokifanya kiwe ni kilicho bora katika maisha yake yeye, lakini pia kiwe bora kwa maisha yake ya baadaye, kwa maana ya kuinufaisha jamii, na atakapoondoka katika mgongo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuacha athari iliyokuwa njema itakayoendeleza utaji wake na kumwendelezea kupata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maeneo gani ambayo tunapaswa kuyatolea macho zaidi katika kuhakikisha leo tunawekeza vyema na maisha yetu ya baadaye pia yataendelea kutengeneza faida kwa yale ambayo tumeasisi? Tutakuja kuona katika khutba ya pili mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tume Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale yote anayoyaridhia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, fa ya ikhwata almu'minina marratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni sana Allah. Matendo tuliokuwa nayo ni mazuri mno, lakini ili tuyafanye kuwa ni yenye thamani lazima tutafute radhi za Mwenyezi Mungu katika kila kile ambacho tunakifanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wasemi ambao walisema maneno yenye athari kubwa katika maisha ya mwanadamu, maneno yanayofaa kuzingatiwa na kuishi nayo kila mwanadamu, kila wakati, kila sekunde ya maisha yake, alipata kusema: daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika ba'da al-maut dhikraha fa inna adh-dhikra ba'da al-maut umru thani. Anasema mwenye kusema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, mapigo ya moyo ya mwanadamu vile yanavyopiga kuonesha kwamba yuko hai, huwa ni yenye kusema kumwambia yule mwenye moyo wake. Maneno gani yanasema? Innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha haya ambayo yanakufanya wewe unajiona ni babu kubwa, yanakufanya wewe unajiona ndio mtu bora zaidi, yanakufanya wewe unajiona kuwa ndio mtu mwenye akili zaidi, lakini maisha haya ni mkusanyiko wa vijidakika na vijisekunde ndo ambavyo vinatengeneza huo uhai uliokuwa nao. Ikiwa maisha ni dakika na sekunde, anatuelekeza na kutukumbusha yepi tunayotakiwa kuyafanya. Fa'mal li nafsika ba'da al-mauti dhikraha, basi fanya kwa ajili ya nafsi yako, jifanyie mwenyewe yale mambo ambayo baada ya kufa kwako yataendeleza kuonesha utajo wako, yataendeleza kuonesha kwamba ulikuwepo duniani. Fa inna dhikra ba'da al-mauti umru thani, kwani mara zote mwanadamu pale anapotajwa baada ya kufa kwake, yale huwa ni maisha ya pili ambayo anaendelea kuyaishi ulimwenguni, ijapokuwa tayari hayupo katika mgongo wa ardhi. Kwa maneno haya, tukirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamkuta Mtume anatuelekeza katika mambo yasiyopungua matatu ambayo ni muhimu zaidi. Kila siku mwanadamu ujiulize, umefanya nini katika maeneo hayo?
Na tunakwenda katika mwaka mpya huu wa Hijiria kuwa na utaratibu huo kwamba kila unapoamka katika mipango ya mapambano ya maisha yako unayokwenda kuipambania, ujiulize katika hayo maeneo matatu. Ukienda kupambana huko, ukifika wakati wa swala umeingia msikitini kusali ya dhuhuri, jiulize katika hayo maeneo matatu anayotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jioni utakaporudi nyumbani kwako, kama unapita kwenye vijiwe vya kahawa na mengineyo, jiulize katika siku ya leo yale maeneo matatu nimefanikiwa kwa asilimia ngapi na nimefeli wapi. Na unapoingia kulala jiwekee utaratibu huo. Ni maeneo gani hayo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza umuhimu wa mwanadamu kuwa na jicho la tatu la kuwekeza, hususan katika upande wa mali. Mali uliyokuwa nayo unatakiwa kila wakati ujiulize, hivi kupitia mali niliyokuwa nayo, kwanza nimeipata katika misingi gani? Lakini mbali tuna kuipata, nishaitumia katika namna gani anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hata ikitokezea leo nimekufa itaendelea kuwepo mali kwa namna iliyokuwa bora kijamii, nami ikaniendelezea kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema idha mata bnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya. Kuna watu hufahamu kwamba pakisemwa sadaqatin jariya, anayehusika tu ni yule ambaye ametangulia mbele ya haki, na wale waliobakia huku wakaamua kutoa sehemu ya mali wamfanyie mama yao au baba yao. Hawajihisi kama wao pia pamoja na uhai waliokuwa nao wanaweza kulifanya hili la sadaqatin jariya. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize mali yako kila unapoamka asubuhi, ile ambacho umelala nacho jana katika mali yako na leo unakwenda kuamka nacho, una mipango gani ya kuwekeza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, hata pale utakapoondoka katika mgongo wa ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika uwanja wa elimu. Elimu, kiambiwa elimu, kuna watu wao fasiri yao linapotajwa jambo linalohusiana na elimu hudhani kwamba masala haya yanawahusu mashekhe na wanawachuoni tu, lakini masala ya elimu yanamhusu kila mwanadamu anayejua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu ni nini? Wala usiende mbali ya elimu ukaitafuta kwa mapana na marefu, itafute elimu kwa daraja na ngazi uliyokuwepo wewe kwanza. Wasomi wanatuambia wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi intabaqat liwasfihi almahtumi. Wewe hapo ulipo unakuja kusali, hii swala unayoisali unaijua? Wewe hapo ulipo una mambo unayoyazungumzia katika vijiwe vyako kuhusiana na Uislamu, unayajua? Lakini kuna mambo yanayohusiana na familia yako nyumbani kwako tu. Mtoto amekojewa ndani ya sebule yako, unajua namna ya kupaweka pale pawe sawa sawa? Mtoto amekojolea katika nguo baada ya kumpakata, unajua cha kukifanya ni kipi? Basi mahayo na mengineyo zaidi ya hayo, kila kukicha mwanadamu unatakiwa ujiulize, ninajua lipi kuhusiana na Uislamu wangu? Ni elimu gani kuhusiana na dini yangu? Kwa sababu utakaporejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala utakuja kuulizwa haya. Lakini sio tu unalipi, bali pia umetengeneza wapi au wangapi umewatengeneza kupitia elimu uliyokuwa nayo. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapeni elimu, lakini hamna muda wa kuwatengeneza watu kupitia elimu mliokuwa nayo. Sio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale utakaowatengeneza kupitia elimu ambayo wewe pia umetengenezwa na waliokutengeneza, pale utakaporejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, watakayokuwa wanayoyafanya ni sehemu ya athari itakayokutengenezea malipo mema kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha na kutuambia, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye kila akikaa humpata wakati akajua fadla za wale waliomlea, akajua fadla za wale waliomtengeneza, akajua fadla za wale waliomfanya leo akajitambua kuwa yeye ni mtu aliyokamilika, akakaa chini na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hapa ametumia kilma cha au waladin salihin, hakutumia tu kilma cha kusema au ibnin salihin, Lau kama ingelikuwa au ibnin salihin yad'u la, ingelikuwa ni lazima yule mtoto ambaye wewe ndio uliyemzaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyoumba wanadamu, wako miongoni mwenu amewapa neema ya uzazi, wako miongoni mwenu hakuwapa neema ya kupata watoto, akawapa neema nyinginezo, hakuwanyima fadhila hii. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayekaa chini kumuombea yule aliyemlea. Ulezi wako utazame jamii zaidi kuliko familia yako peke yake. Ndio mafunzo ya Mtume Muhammad. Ni nani na nani katika mtaa wako wewe umemlea? Kuna watoto wangapi katika mtaa wako? Hivi leo ikitokezea ndio umetangulia mbele ya haki, ni mtoto yupi ambaye katika jamii uliyoishi watu watasema kwamba huyu ni zao na matunda ya kulelewa na fulani aliyetangulia mbele ya haki? Maeneo matatu haya ni maeneo muhimu sana mwanadamu, kila unapoamka ujiulize unakwenda kufanya nini katika mihangaiko yako kwa ajili ya maeneo haya, na kabla ya kulala ujiulize umefanya nini katika maeneo haya. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Mwanadamu anayejua thamani ya maisha yake ni yule ambaye hakubali jana yake na leo yake zifanane, bali kila siku anapambana kuhakikisha jana yake na leo yake, leo inakuwa ni bora kuliko jana yake. Mwaka 1445 unamalizika, lakini tujijue kwamba tuna jukumu katika kuuendea mwaka mpya 1446. Kila kukicha basi walau ujiulize katika maeneo hayo matatu: mali yako, elimu yako, pamoja na ulezi katika jamii ama watoto wako, namna gani umewekeza kwa ajili ya kupata maisha yaliyokuwa bora ya baadaye. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika wale ambao wanayafanyia kazi yaliyokuwa ya sawa kwa ajili ya manufaa yao na jamii zinazowazunguka, lakini pia wanayatenda yaliyokuwa bora kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعز وجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Hii ni Mtoro TV.